Karibu Latona Hotel.
Majina yangu naitwa Joseph Mwita Kiungwe, ni katibu mwenezi wa Chadema wilaya Serengeti. Leo tarehe 18 mwezi wa 7, ajenda kubwa za kikao hichi ni kikao cha kamati tendaji ikiwa na viongozi, katibu wa chama na mwenyekiti. Lakini ajenda kuu ni swala la nidhamu ndani ya chama. Kwa hiyo nataka kutoa taarifa kwamba kikao kimefanyika na kikao hichi kimetoa maamuzi.
Asante sana mwenezi wa chama wilaya Serengeti. Na hii imetokana na maamuzi ya kikao cha tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2023, ambapo katika kujadili swala hili ndani ya chama, kwa maana ya kuangalia mwenendo wa kinidhamu ndani ya chama, chama kilifikia maamuzi ya kutoa wito kwa wanachama wake ambao kimsingi tumezingatia katiba ya chama, kwa maana inapoonekana swala la kinidhamu limetereka ndani ya chama, ni muhimu sana katiba ya chama izingatiwe. Kwa hiyo kwa kuzingatia ibara ya 6 5 1 A na B, wanachama hao waliandikiwa barua ya wito na walisikilizwa na kamati tendaji. Na leo hii kamati tendaji imekaa kwa ajili ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo walioitwa wa kwanza alikuwa Marwa Ryoba Chacha, wa pili Ibrahim Laurent na watatu Samuel Ntogoro. Baada ya kusikilizwa na kujitetea kwa mujibu wa katiba ya chama, kamati tendaji iliazimia yafuatayo, na hii ilizingatia makosa ambayo yamekuwa yalionekana dhahiri hasa katika mchakato huu wa chama ambao tumekuwa tukiendelea nao katika vikao na mikutano ya hadhara. Mojawapo ya shutuma ambazo zimekuwa dhahiri na wazi ni kutoa lugha za matusi kwa viongozi wa chama, lakini pia kuchonganisha viongozi wa chama. Pamoja na hilo, kuitisha mikutano bila kufuata taratibu za chama, nikiwa na maana kwamba kutoa taarifa ya mkutano bila taratibu za kichama kuzingatiwa. Hii inapelekea kukigawa chama na kuleta mvutano ambao sio wa lazima ndani ya chama. Kwa ili kudhibiti maamuzi ya chama na kudhibiti maadili ndani ya chama, kikao cha leo kimekaa na kupitia hoja moja baada ya nyingine, ikizingatiwa wanachama hao waliitwa na walikiri baada ya kuonyesha ushahidi wa wazi dhahiri, hasa ambao ulitumwa katika mitandao ya kijamii. Kwa maamuzi yaliyotolewa ni kama yafuatayo. Moja, kuwafukuza kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Ibrahim Laurent na ndugu Samuel Ntogoro. Hayo ni maamuzi ya kamati tendaji baada ya kuzingatia ushahidi wa wazi ambao umeonekana bila kificho. Pili, kumsimamisha ndugu Marwa Ryoba Chacha kufanya kazi za chama kwa muda wa miezi 12 na haruhusiwi kujishughulisha na shughuli zozote za chama wakati huo wa matazamio. Mambo haya yamezingatia katiba ya chama na tumekuwa makini sana katika maamuzi haya. Pamoja na hayo, kutokana na kugomea shughuli za chama kulikokuwa wazi katika ziara ya katibu mkuu wa BAWACHA Taifa Mheshimiwa Catherine Nyakao Ruge, kamati tendaji ya wilaya imefikia maamuzi ya kwa kamati tendaji wilaya baada ya kupitia maoni ya wajumbe wote, kamati tendaji wilaya imeazimia kuivunja kamati tendaji ya kata ya Mugumu, na hii itaundwa upya kwa kufuata taratibu za chama na vikao halali kwa kuzingatia katiba yetu. Maamuzi haya yamezingatia sura ya 6 ibara ya 5 ibara ya 6 5 1 A na B, kwa sababu wameitwa, wamejitetea na wameonyesha ushahidi dhahiri.
Kwa jina naitwa Samuel Gati Nyabahere, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya Serengeti. Siku ya leo tumekaa mahala hapa kwa ajili ya kutoa maamuzi juu ya watu hawa Marwa Ryoba, Ibrahimu Laurenti na Ntogoro. Kikao kimejiridhisha Na maelezo yao kabisa. Kwa hiyo wameona ni halali Ibrahimu Laurent afutiwe wanachama na kufukuzwa chama kwenye chama, na Marwa Ryoba apewe adhabu ya kutokujishughulisha na shughuli yoyote ndani ya chama ndani ya miezi 12 kwa matazamio. Na bwana Ntogoro naye chama wajumbe wamejiridhisha kabisa kutokana na matendo yake machafu anayoyafanya kwa kudhalilisha chama mitaani hadi kwenye mikutano, wameona na yeye afutiwe wanachama na kufukuzwa chama. Vile vile kuna kamati tendaji ya Mugumu mjini, ya kata ya Mugumu mjini. Kuna mkutano ulifanyika wa katibu BAWACHA Taifa Catherine Ruge, walipewa maagizo kwamba wahudhurie kwenye mkutano watoe ushirikiano, lakini hawakutoa ushirikiano. Kwa hiyo kamati ile kuanzia sasa nitaivunja na itaundwa upya. Kwa viongozi wengine wanaotaka kuwa na tabia kama hiyo, hatutairuhusu iendelee kama kata ya Mugumu mjini viongozi walivyofanya.
Kwa majina naitwa Justine Nyamuru, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema wilaya Serengeti. Nidhamu ndani ya chama. Sisi kama wajumbe kwa umoja wetu tumechangia na kujadili kwa makini sana na kwa kina kuhusiana na nidhamu ndani ya chama. Kwanza, mwenyekiti wa chama wilaya ametuonya sisi wajumbe wa kamati tendaji wilaya tuendelee kudumisha nidhamu na tuendelee kuwashauri viongozi wengine ambao wako huko kwenye kata zetu na wilaya kwa ajili ya kushughulikia masuala ya nidhamu, ndani ya chama. Hivyo mimi kama mwenyekiti wa vijana na washauri vijana wenzangu tuendelee kuwa na nidhamu na kuheshimu chama, tujipange kuhakikisha tunalea vizuri vijana wenzetu na pia tuweze kuendeleza na kudumisha amani na utulivu katika chama ili tuweze kuwa viongozi wazuri wa baadaye katika chama hiki. Lakini pia nawaalika vijana wenzangu tarehe 12 mwezi wa 8 tuweze kujumuika katika siku ya vijana duniani ambao sherehe hii itafanyikia pale mkoani Mwanza. Tutahudhuria wote.
Kwa majina naitwa Happiness Chacha, ni mjumbe wa kamati tendaji wilaya Serengeti. Adhabu hii inalingana na uwezo huu na iko sahihi kwa ajili ya kuwawajibisha kwa matendo walioyafanya. Na sasa nawasihi watu wengine au wanachama wengine wasije wakairudia tabia kama hii. Naomba watu wote tuweze kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge pamoja na ambao hawana haki, kuweza kuwasaidia ili haki zao zipatikane.
Kwa jina langu naitwa Maheri Makuru, ni mjumbe wa kamati tendaji wilaya Serengeti. Binafsi maamuzi ya leo nimeyapokea kwa mikono miwili, na ninawaomba watu wote waliowajibishwa katika maamuzi haya wayasimamie, wayatekeleze. Baba, mama, watu wajiandikishe ili tuweze kuwa wanachama halali tunapokuwa tunamiliki zile kadi zetu kwa ajili ya kuwa wanachama, tunakichangia pia na chama. Kwa hiyo tusiwe wanachama wa maneno, tuwe wanachama ambao tuna kadi kwa ajili ya kuendelea kukikuza chama chetu.